Mke wangu uko sawa?
Kwa hiyo mkaona humu ndani hapawatoshi kushikana shikana, kubembelezana bembelezana, mkaona mtoke mpaka nje, mkakae mkajiweke pale kwenye vibaraza, kila mtu anayepita awaone, si ndio? Ulitaka mimi nidhalilike Side, si ndio? Kwamba umeoa sasa hivi una mke mzuri, unampenda, unamweka kila mtu amuone, si ndio?
Mariam, wewe unataka mwenzako akae ndani tu eh?
Umenihitaje wewe? Umenihitaje? Yaani leo hii hujaniita jina nilopewa na wazazi wangu. Umeniita jina nilopewa na babu zangu, Side. Kweli? Kisa umeniolea mke wa pili, si ndio? Kwamba sasa hivi mnapendana sana nyinyi eh? Kiasi cha kwamba mimi sasa hivi nimekuwa kama vile sijui ndo gume gume humu ndani, huniiti kabisa mkeo.
Kwa hiyo ulitaka mimi nifanye nini? Kitu gani hasa nikifanye kwako kiwe kizuri? Hebu niambie.
Mume wangu,
Abeg.
unataka kula nini leo?
Ah.
Alafu wewe wapenda nao wakiwa wanaongea unajifunza kukaa kimya. Unafiki tu. Unataka kula nini leo? Wewe umemwona kwenye hii nyumba huyu anakaa peke yake? Au huyu alikokuwa anakudanganya huko anaenda kukuoa, alikwambia hakuna mke wa kwanza? Eh? Kwa nini kama unataka kupika sana, kwa nini usiulize? Jamani, humu ndani leo tunakula nini? Yuko peke yake humu ndani huyu, kama sio unafiki tu. Kubana bana sauti.
Samahani mume wangu, mi naingia ndani, ngoja niwaache muongee, mkimaliza kwa sababu naambia unakula nini, uniambie kile kitu ambacho unakipenda.
Sawa. Asante. Asante, pole.
Okay, sawa.
Sawa, hamna shida.